Na tunataarifiwa kule Zanzibar kwamba jumla ya matukio 170 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi uliopita visiwani humo, ambapo waathirika walikuwa ni 170 huku wengi wao wakiwa ni watoto kwa asilimia 89.4 pamoja na wanawake kwa asilimia 10.6. Takwimu hizo zimetolewa mapema leo na mtakwimu wa kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, huyu ni Ramla Hassan Pandu, wakati akizungumza na waandishi wa habari. Mtumwa Saidi alikuwepo kwenye kikao hicho na tunaungana naye hivi sasa kutoka huko Unguja. Mtumwa, kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba matukio hayo yanatajwa kuongezeka kwa asilimia 29.8 kutoka matukio 131 ya Agosti mwaka huu hadi 170 ya Septemba. Tatizo wamebaini ni nini?
Baini kwamba matukio hayo yanaongezeka kutokana na wanaofanya matukio hayo ni watoto ambao wanakizana na sheria. Unakuta mtoto wa miaka 17 anamfanyia udhalilishaji mtoto wa miaka 16 au 15. Na changamoto kubwa wanasema sheria iliyokuwepo kwamba inamlinda mtoto ndio sababu kubwa ya watoto hao kujirejea kufanya matukio hayo. Unakuta mtoto mmoja anaenda mahakama ya watoto kuhusiana na kesi hiyo ya kumfanyia mwenzake udhalilishaji. Kesi ya mwanzo hajamaliza, ana kesi tatu nne, ambapo inachangia haya hizi kesi kuonekana zinajirudia au zinaongezeka siku hadi siku. Na katika kikao hichi wadau mbalimbali walikuwepo na wameshauri kwa sasa ni vyema basi sheria ya mtoto katizama upya, kwa sababu unakuta mtoto huyo anajua kabisa anachokifanya ingawaje sheria inamlinda. Haiwezekani mtoto mmoja akafanya vitu vitatu au kuwafanyia watoto watatu tofauti tofauti. Na changamoto nyingine wanasema taaluma kwa wazazi. Unakuta kama matukio hayo 170, matukio 138 yamefanyika majumbani. Hasa unakuta bado wazazi wanaonekana kwamba hawako karibu na familia zao katika kuelewesha masuala mbalimbali yanayohusu vitendo vya udhalilishaji. Ndio changamoto kubwa, na matukio mengine yanafanyika mitaani, yani wapita njia, mtu kapita akamfanyia vitendo hivyo vya udhalilishaji. Kwako Raymond.
Mtumwa, pamoja na kwamba inaonekana changamoto ni kwa watoto kwa maana sheria iliyopo, tunafahamu kwamba kwa Zanzibar katika kukabiliana na hali hii Serikali ya Mapinduzi iliona ni bora ije na mahakama maalum ya kudhibiti, ya kushughulikia kesi za namna hiyo. Yenyewe inaonekana ina msaada gani kwa jamii?
Msaada inayo kwa wale ambao watoto, kwa watu ambao tayari watu wazima. Mfano mtu amefanya udhalilishaji akiwa zaidi ya miaka 18, sheria iko wazi na hapati dhamana wala masuala mengine. Lakini unakuta sasa matukio hayo kwa mwaka huu au mwezi wa Septemba yamefanywa sana na watoto wenyewe, yani ambao chini ya umri wa miaka 18. Sasa sheria inawalinda. Unakuta sasa bado hata kama ataenda mahakama ya watoto kuna vitu atapewa onyo labda na faina. Hiyo faina atakayopata mtoto halipi yeye mtoto, atakuwa analipa mzazi. Kwa hiyo bado sheria inawalinda hawa watu ambao wanafanya vitendo hivi kwa chini ya umri wa miaka 18. Lakini waliokuwa juu ya miaka 18 sheria iko wazi, hakuna dhamana, na ukipatikana na hatia unafungwa.
Mtumwa Saidi kutoka Unguja, Zanzibar, asante sana kwa kuungana nasi katika matangazo haya.
Shukrani sana.